Dada, katoe vitu vyako chumbani na kafanya usafi.
Nilikwambia nani kwamba nataka chumbani kwangu kafanya usafi? Kafanya usafi chumba cha mwisho ndio utalala huko huko.
Dada, mimi chumba cha mwisho sikitaki, naogopa bana. Kwanza chumba chenyewe kidogo, mimi nataka chumba cha kwanza ndo kikubwa.
Wewe vipi? Kwa mimi nikaa chumba cha mwisho mimi mlinzi. Utalala huko huko. Chumba changu acha nitafanya usafi mwenyewe. Mati! Mati!
Kuna nini?
Hivi funguo za hicho chumba hapo ziko wapi? Maana tangu jana nakwambia unipi. Nataka nifunge chumba changu, mimi sitaki ugomvi na mtu.
Jamani dada, mbona tunafanyana hivyo lakini? Eh? Mambo gani ya kutiana aibu wakati unajua mimi ndani nina mgeni? Mimi sitaki bana.
Wewe. Toka hapa. Nenda kafanya usafi huko.
Vipi?
Si hao dada zangu. Eti kelele zote hizo walikuwa wanagombania na chumba jamani.
Ha. Mimi naona watu wazima wana akili timamu. Mimi naona utoto wao ajabu. Aha, hakimu kafanyaje?
Niamue nini sasa? Nimewaacha malizane wenyewe.
Najua mimi kwa sababu ya ugeni kwa wanapagawa na hii nini. By the way, how do you see the new life?
Ah, nimepapenda kusema kweli. Kwanza nyumba kubwa, tofauti hata na ile kule. Ilikuwa nyumba ndogo, tuna banana. Siku nyingine hata nalala nao chumbani.
Sijali. Kwa umefurahi.
Nimefurahi sana. Ila nakupenda sana. Asante sana kwa kunipambania.
I love you more. Na mimi ndo napata nguvu sana kuona unafurahi. Kwa sababu naona kabisa ndio jukumu langu. Na nimefanya hivi makusudi. Kwa sababu unajua kitaalam jinsi ilivyo, kuna energy kubwa sana inapatikana pale ambapo mtu anaanza na vitu vipya. Hii ina maana if you want to success, you have to change. And change it start from you. Ndio maana nikasema hapana, pamoja na kwamba nataka ni shift makazi ya kipenzi changu, lakini sito shift makazi tu. I want to shift everything. Ndio maana kitanda kipya, TV mpya, set ya sofa zinakuja ziko njiani mpya.
Jamani baby, vitu vyote hivi umefanya kwa haraka haraka afu tena unataka tena ulete sofa. Hebu acha kwanza. Sisi tumeridhika hivi hivi.
Kwa hiyo acha tu mvua ikunyeshee. Sawa? Kwa sababu najua kitu gani ambacho natakiwa nifanye. Ulipotoka nyumbani kule, kuna watu ambao uliwaaga kama unaondoka.
Hapana.
Kafe ushoga yako hujamwambia.
Aka, sijamwambia kasi chochote mimi na wala hajui kama nimehama.
Yeah. Make sure hautangazi. Sawa. Yaani hapa nataka hata huko kazini ambako mnafanya saluni sijui kule, uache kwenda kabisa. Nitakufungulia saluni yako mpya, nitaweka kila kitu kipya. Na wala sitaki kuona mawasiliano nayo hiyo kafe. Sio, unaelewa vizuri?
Ah, jamani baby, asante.
Don't worry. I know you're safe now. Ilinipa stress sana baada ya kuona wife kasha kujua unapoishi. Look at you, my love. Unanichosha ukiwa mbali. Just come a little closer to me.
Nakumisi sana.
Jamani.
Nakupenda sana.
Unashinda mimi. Yaani sasa hizi ndo naanza kujihisi sasa naanza kurudi upya kwenye uhai wangu. Hujui tu jinsi ambavyo unanikamata mama. Nakuomba. Sawa. Twende taratibu, usizidishe dozi. Kama ukangu akauwa kana pressure.
Yaani wewe.
Mtoto anasemaje?
Tena hapa alikuwa amekumisi baba yake. Alikuwa ananiambia namtaka baba, namtaka baba.
Yeah, man.
Na anafurahi hapa.
Yeah, I know that. Usijali, mwambie dad is coming, dad is here.
Yes, anafurahi, anapiga makofi.
Let me joke kwanza mtoto.
Amani. Haya, amka unywe uji.
Siwezi Cindy.
Uwezi vipi? Unatakiwa unywe uji upate nguvu. Hebu amka bwana. Haya, amka amka. Haya, kunywa kunywa. Ehe.
Nimejaribu kuomba msaada hapa, lakini nimeshindwa. Pia nashukuru kwa kuwa umekuja. Nilikuwa nawaza sana yani kama usingekuja hapa sio ingekuwaje? Kwa sababu tangu jana usiku nimezidiwa kabisa.
Yaani mwili wangu hauna nguvu kabisa. Hata huku kwenye mbavu nahisi vichomi. Yaani wakati mwingine hata kuongea napata shida. Sauti haitoki. Unaona? Ila nashukuru. Na Mwenyezi Mungu endelea kukulinda. Endelea kupambania pia.
Inshallah. Pia hata usijali. Binadamu tumeumbwa tusaidiane. Afu unajua ulinitisha. Ninapokea simu nikawa nasema Mungu wangu. Huyu mtu mbona anavyoongea inaonyesha kabisa hali yake sio nzuri. Kwa hapa cha kufanya. Kunywa uji. Ukimaliza upumzike. Uende hospitali ukajue shida nini. Sawa. Aya, malizia. Ewa. Mimi naamini mpaka hapo sasa walau nguvu umepata. Kwa mimi hapa naondoka. Si unajua tena nataka niwahi tena kwenye mji wangu. Nikaandae vitu vyangu vya biashara. Kwa ikitokea dharura yoyote ile, nipigie simu, nitajitahidi. Ila kwa saizi acha niende nikaandae vitu vyangu.
Cindy, vipi unaenda wapi mamangu?
Kwani mimi ni hapa mani? Mimi sio hapa. Nataka nirudi kwangu. Mimi nilikuja tu kama ambavyo umeniita kuja kukusaidia, kama hivyo umekunywa uji na nakuona kabisa umechangamka. Hapo cha muhimu tu, wewe unatakiwa kwenda hospitali. Mimi acha nirudi zangu kwangu nikapambane. Unajua kesho natakiwa niamke tena kwenye mambo ya biashara. Kwa hiyo ikitokea kitu chochote basi utaniambia.
Cindy. Sasa unaniachaje hivi jamani? Unajua kabisa mimi hali yangu sio nzuri. Hamna mtu mwingine yeyote kunisaidia hapa ndani. Cindy. Unaondoka unaenda wapi mama? Unaondokaje hapa ndani unaacha mimi niko peke yangu? Na unajua kabisa mimi hali yangu sio nzuri Cindy. Cindy, sasa naanza kuona umuhimu wako hapa ndani. Na kama kuna makosa yote ambayo nilikutendea, naomba unisamehe. Na kitu ambacho ndio Cindy, wakati mwingine hasa napoingia kwenye maombi kuomba. Cindy, mimi nilikufanya mabaya Cindy. Naomba unisamehe. Usiondoke, usiniache mimi siwezi kuishi peke yangu hapa ndani. Nakuomba unisamehe. Tubaki wote, tuishi hapa wote wawili. Cindy, nione huruma basi mwezio. Usiniache peke yangu tafadhali, nakuomba. Sasa hivi ndo naanza kujua. Naanza kuona kwamba ulikuwa na umuhimu mkubwa sana kuwepo hapa ndani Cindy. Lakini mimi bado sio malaika, mimi ni binadamu, nikukosea na kuomba. Tafadhali nipokee kwa mikono miwili. Ongea basi chochote, mbona umekaa kimya?
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo.
Nimerudi tena. Yaani mambo yameenda ndivyo sivyo kabisa. Dawa ulionipa nimetengeneza kama ulivyoniambia, nimenuia kila kitu, nimeomba kila kitu, mume wangu atulie, awe msikivu, lakini ndio kwanza mambo yanazidi kuharibika. Yaani ya leo afadhali ya jana. Yaani mambo yamezidi kuwa mabaya. Mimi naomba unisaidie mganga. Mimi naona ile dawa kama vile haijafanya kazi. Kwanza naomba unisaidie maana sielewi kabisa. Sielewi hata nafanya nini.
Sasa naona mume wako bado anazidi kuwa kiburi, anakemea majini yetu. Sasa inabidi nikugee dawa kiboko yake, kiboko, kiboko, kiboko. Shika hii, shika hii dawa, hiyo ndo kiboko yake. Hiyo dawa nilokupa kaweke kwenye kichago chake anapolalia, sawa? Kaweke kwenye mto, unanielewa? Unaweza ukaenda, unaweza ukaenda. Mume wake, mume wake.
Sana. Mume wangu Cholo anipende mimi tu. Yaani asimuone mwanamke mwingine yoyote yule. Akiniona anione kama mama yake mzazi. Akiona wanawake wengine waone takataka ovyo ovyo, yaani asiwe ananipiga, aache mchezo wake wa kunipiga, anione kama malaika. Yaani anisamini, anipende, anipende kuliko kitu chochote. Naomba sana. Wanawake wengine tuwaona waone takataka, mimi ndio kusema, mimi ndio mimi kwake. Cholo, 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 akili yako naikamata. Akili yako naikamata yote naiweka hapa. Naomba moyo wako ukiniona urukeruke kama ile dawa inavyorukaruka.
Wewe
Safi.
simu ya kwangu. Alafu kwa ruksa kuchukua simu yangu ucheze nayo.
Mume wangu. Na maana mimi kuchukua simu yako kuchezea mpaka nipewe ruhusa. Nashika simu yako naangalia angalia pengine kuna vimada vinakusumbua, maana nyewe wanaume hamueleweki.
Vimada? Wewe mimi na vimada. Mimi na vimada. Wewe mwanamke unakuwa mpumbavu. Mshenzi. Ukoma kuchukua simu ya mwanaume mshenzi wewe.
Lakini mganga, mbona mambo ndo yanazidi kuwa magumu? Yaani mume wangu habadiliki. Kipigo kila siku, yani kipigo kila siku. Yaani kila siku zinavyozidi kwenda, mimi ndo ninavyozidi kuchafuka sura yangu. Mimi nilijua mume wangu labda atabadilika. Dawa ulionipa nimerudia, nimefanya vizuri. Lakini mambo bado ni yale yale. Hebu nisaidie, nifanye nini nimtulize huyu mwanaume?
Pole sana. Naona umevimba. Naona amekudunda kweli kweli. Kakudunda, naona kakudunda. Pole sana. Lakini yatakwisha, yatakwisha, yatakwisha. Ngoja nikugee dawa nyingine. Sawa? Atazidi kukuona mrembo. Tena mrembo utakuwa unavutia kama maua, yani kama maua. Ngoja. Ngoja nikugee dawa, ipo kwenye nyonyo. Ipo kwenye titi mama. Ngoja nikugaie. Shika. Shika dawa hiyo. Hiyo ndio kubwa kuliko. Sawa? Kachanganya kwenye chupa ya lita 1. Utapona. Yaani matatizo yako yatakwisha. Unanielewa? Aya. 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 Jiongeze. Jiongeze mrembo. Yatakwisha. Yatakwisha tu kama platinum.
Vipi?
Karibu.
Vipi? Eh?
Nakupenda mume wangu. Si unanipenda eh? Unanipenda pia mume wangu?
Wewe ndio mapenzi? Eh? Haya ndio mapenzi? Wewe mwanamke.
Mume wangu.
Mpumbavu. Wewe mpumbavu. Eh, unamwagia mimi maji manake. Wewe. Ona kwa mpumbavu. Sawa. Wewe nitakuua. Nitakuua. Babu. Yaani kwa ndo ulivyofundisha kuna kuja ni mwagia mimi maji mapenzi gani ya kijinga? Fala ni.
Vipi kulikoni?
Naomba pesa zangu.
Pesa. Mbona pesa zenyewe nishakula?
Wewe unajitia mganga tapeli, si ndio?
Mimi mbona dawa nilokugea nzuri tu? Eh? Nini? Mume wako ana maruani.
Sasa nitakuwa na pesa.
Eh?
Naomba pesa zangu.
Tena.
Naomba pesa zangu.
Ah, sikia sasa. Ah, ona sasa ngoja basi tuelewane.
Naomba pesa zangu. Naomba.
Ni swala la
Wewe unajifanya mganga tapeli. Tapeli.
Mbona unacheza na majini yangu tena?
Ah, majini.
Unacheza na majini? Eh?
Sasa hayo majini yaje hapa.
Ah. Tena. Utaniua ujue. Huyu.
Na usirudi hapa. Wewe wako aje tena. Kikosi cha kuvaa pesa. Unavaa. Nimeacha mdomo. Umeacha? Haujaacha. Hivi wewe mara yako utaacha lini? Na kuuliza mara yako utaacha lini? Yaani kila siku unabadilisha wanawake humu ndani mpaka mimi nimekuchoka. Anakuweza yani na uvimba hivi umekuwa mbaya sasa umekuwa yaani unanikera kama nini hujui tu. Wanawake wakiwa kwenye hali hiyo hauruhusiwi kubadilisha wanawake kama mbwa. Kwanza mimi nishakuchoka kama nini. Na hapo na bado. Mungu leo umevimba umekuwa mbaya.
Hivyo si nishakukataza kutongoza wanawake? Umalaya tu ni uwachi, si kwa nini?
Au tukuongeze kukupiga hela tena.
Hii imetokea tu emergency sababu mimi binadamu, wewe mwanamke muda mrefu hapo anasema ananipenda. Sasa mimi Nikarudi nyumbani basi mara moja ukaona hata ndugu zangu. Kwa hiyo kuja hapo ndio imetokea vile mmenifukuza. Sasa mimi hata sijafanya chochote.
Kwa hiyo unamaanisha yule mwanamke kakutongoza?
Mwanamke muda mrefu anasema ananipenda. Sasa mimi nikarudi nyumbani basi mara moja ukaona hata ndugu zangu.
Mbona mnafiki umeshabadilisha maneno kama chizi? Mimi unaniboa kama nini? Kwani wewe una nini hasa eh? Mbona ueleweki wewe mwanaume? Mimi ushani yaani unanichosha kama nini wewe kakaangu?
Lakini tuingia ndani pale kwa miguuni nyinyi ndio mmekuja. Kipindi cha mmekuja mjaanza kuuliza mnaanza kutoa kichapo. Kichapo mdada ndo kakimbia nyinyi mnakuja mnanisaga kama vile mnanipiga mwanamke nini.
Uongo, acha unafiki. Kila mwanamke akupendee tu. Una nini hasa mpaka kila mwanamke akupendee? Wewe ndio ulomtongoza yule mwanamke. Yule mwanamke kwani chizi atokee huko aingie humu ndani kama wewe hujamtongoza eti kanipenda mwenyewe. Acha unafiki.
Mama, mbona mkono mwepesi mzee, mbona kaupoza? Lakini wewe mkono wako mwepesi kweli yani.
Na kutaka tumalizane tuingie ndani tukamalizane vizuri.
Ana ndani kwa nini tena?
Hatukupiga hatu ndani tukaongee vizuri.
Mimi ndani siendi, mimi najua ndio mkonifanya kama nyama, mimi siendi ndani.
Utaki usitaki hapo ndani tunaingia.
Mimi siendi. Mimi naumia jamani.
Yake. Kweli dunia ina maajabu yake. Yani na kaka yake wanalala pamoja, na dada yake akileta mwanaume kaka yake anampokea,
Kwanza wewe nani unakusumbua?
na kaka yake akileta mwanamke
Nani?
dada yake anampokea.
Kwenye sokoni kama vile nimeingia klabu kudariki. Ah, dada yule na tumbo lako la mzuri. Acha kwanza. Oya eh. Oya.
Ah, nani?
Oya ni vipi babu wewe kutoka nje usinichanganye, choo usinichanganye, choo toka nje bana. Ah.
Jojo.
Afu mimi nagonga mlango na mimi nani? Mimi nauliza mwenye nyumba mimi nani? Unamuuliza mwenye nyumba mimi nani?
Jojo umelewa?
Nakwambia basi safari kila kitu. Ah, Zuchu nikamwambia mimi sio Zuchu. Mimi mke wa choro, mke mkubwa hawataki. Sasa hiyo nini? Hapo nishika hii ndio ndani.
Ah, ngoja kwanza, subiri basi, subiri kwanza mpenzi wangu. Sasa sawa, sawa, sawa.
Ah, usinishike, don't touch me.
Unaona kabisa hali yako mjamzito. Unachukua mipombe unakunywa. Alafu unajua sitamwasili mtoto hivi.
Yaani kule uliambiwa usome ukaanza kuwa mlinzi. Pombe yani bia inaongeza damu. Eh, bafu wewe usinichanganye. Choo usinichanganye bana. Choo ni bwana hivyo bana, choo usinichanganye. Toka. Maisha yangu. Ah. Nini haya? Mimi mambo kushika. Unajua nini sasa? Wanapiga ani de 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 ani tenda.
Sawa. Subiri taratibu taratibu.
Bwana tulia, tuna mimi kama ndazimu chini. Alafu kenda ndani. Nataka mimi nikuone juu.
Mtoto utamuumiza.
Wewe kumuumiza kaka komaa nganga ni ndani. Aba ani ndio mwanamke sasa ani ngere ngere ani ani ngere.
Asalamu alaykum shehe wangu. Wa alaykum salaam. Kwema, vipi hali, unaendeleaje na hali shehe wangu? Msikitini bado. Shehe wangu karibu.
Kijana, mbona pressure?
Wa alaykum salaam.
Sijakusalimia na kuuliza mbona pressure?
Ah, pressure.
Naona mara waingia ndani, mara watoka nje, wakimbia. Alafu Tanzania nchi yetu ya amani shekhe. Nchi yetu haina hata vita.
Kweli kabisa.
Nchi ya amani kabisa.
Ndio.
Sasa mimi leo nimekuja kwa amani kabisa shekhe wangu.
Sasa
Nimekuja kiusalama, kiupole na kiutulivu.
ndio.
Sijaja hata kwa ubaya.
Ndio.
Kwani kufanyia ubaya we?
Heti haiwezekani.
Ila nimekuja kukuuliza. Vipi kuhusu lile agano letu? Naona masaa yapita, masiku yaenda.
Agano gani tena shehe wangu?
Ile dunia ndogo. Mara hii ushasahau shekhe.
Sahau mie.
Swala letu kuhusu ndoa, Nusra na Bimaya huyu.
Ah, kuhusu ndoa ndio. Ndio.
Kwa sababu katika dini yetu sisi nadhani wajua.
Ndio.
Wasoma madrasa wewe nadhani umesoma.
Nimesoma.
Kuna mambo matatu ambayo yataka kuzingatiwa. Sijui wewe wayafahamu. Jambo la kwanza, mtu anapotaka kubadili dini, basi huyo mwacheni abadili dini. Na jambo la pili, mtu anapofariki anatakiwa hazikwe haraka sana. Na jambo la tatu, mtu anapotaka kuoa, sasa naona wewe wachelewa, jambo la Nusra walitia uzito. Shida nini shehe wangu?
Ah, shehe wangu. Mimi mbona kila kitu nimekiweka sawa?
Mashallah.
Na nishaongea na bwana Zifaso, tumekutana tumeongea vizuri na nimemruhusu yule bwana aje kuoa muda wote. Na hata hivyo dadangu Maya yupo kwake ile siku ya pili leo.
Mashallah.
Kwa hiyo kiufupi tu mimi kilio changu chote kimenyooka ustazi.
Mashallah. Na kuona kijana wangu sasa hivi umekuwa shehe.
Mkuu eh?
Basi inshallah wasalimie wake zako.
Sawa. Asalamu alaykum shehe.
Ustaz.
Kijana.
Afadhali nimekuona.
Asalamu alaykum.
Alaikum salaam.
Alhamdulillah. Vipi hali yako?
Namshukuru Mungu.
Lete habari.
Kwanza narudishe shukrani zangu kwako.
Naam.
Yule kijana Cholo alikuja kwangu. Alikuja kunisalimia na pia akaniomba nifike nyumbani kwako kumsalimia mdogo wake Maya.
Mashallah. Alhamdulillah. Mimi nilikwambia hili jambo dogo sana. Tena nilikwambia niachie mimi. Alafu unavyoniona huu mguu wangu sasa hivi mimi nimetoka kwa huyo kijana Chole. Nimeenda kumsisitiza tena kumuuliza swala la Nusra lafanyika lini? Manake naona wachelewa. Ili mradi muda wowote kijana wewe enda kuchukua dodo lako.
Wacha.
Jambo nimelimaliza mimi kabisa.
Kwa hiyo mguu umetoka kule kwa Cholo.
Nimekwambia mimi nimetoka kwa Cholo, hana neno, yani kama wewe alivyokuambia yeye. Yani yuko mukde, yuko baridi kabisa, katulia tuli kama maji ya mtungini. Yani wewe usiwe na shaka ndugu yangu. Nimeshalimaliza.
Sawa.
Alafu nilikwambia niachie mimi. Wacha mimi nielekee huku, alafu mwingine atafanya.
Basi sawa. Mimi ngoja nifike.
Haya inshallah. Basi sawa.
Kweli dunia ina maajabu yake, yani mtu na kaka yake wanalala pa kaka yake anamfokea.
Wewe vipi unaaje bwana wewe? Mpaka unanipiga vipepsi manake nini? Wewe vipi? Eh? Vipi?
Uelewi?
Sielewi.
Uelewi?
Kumbe ndo unapiga nginja nginja kwa manake nini? Sasa uone usiku muda wa kulala.
Nijamii nyimbo ya Diamond. Sikiliza nikwambie. Huyu kwanza nalalaga huko. Mimi nalala kule. Kilichofanya wewe leo aje kulala huko kitu gani? Afu kingine tu umelala, umemshika kiuno, umegeukia kule ndo nini?
Sasa kuna ubaya gani mimi nikimshika wakati naye mama mtoto wangu na mama mtoto wangu?
Leo zamu yangu uelewi hapo.
Zamani lakini si nimegeuka kwako na sasa hivi nimegeuka kwako.
Wewe hujageuka kwangu hata mara moja, mimi nimelala macho macho.
Kwani huko kuna nini mpaka usilale?
Jinamizi la nikaba. Wewe njoo lale huku, mimi ndio kulala huku. Hasa hivi.
Lakini usiku lakini unaleta visa, lakini mbona kweli? Usiku tupumzike basi. Kumbukeni watoto na wanataka kupata afya, afya au usingizi. Mambo ya kulala.
Kwani kuna nini
Wewe
Wewe lala.
jamani?
wewe. Sasa kama unataka kulala, geukia kwangu. Usigeukie kwangu uone nitakutia vichwa.
Sawa.
Wewe geukia sasa hivi. Geukia sasa hivi. Wewe. Eka hapa.
Jojo. Mbona unajamba sasa? Uko mshenzi.
Wewe usimtibue kabisa. Choo usinipande kichwani, umenielewa? Sijambi mimi, anajamba ni mwanao na hii ni kama sheria, uelewi? Hata mbona unajamba Jojo? Wewe nitafutie sababu uende kwa mpumbavu mwenzio.
Sasa unajamba kitu cha usufu kabisa bwana.
Kwa hiyo mla mna Yusufu wala Muhammad, lala hapo. Lala.
Sasa mbona kama unanikomoa ndugu yangu? Mbona usufu hapana bwana.
Choo. Choo tena kunipanda kichwani. Choo, naomba lala. Lala. Wewe yaani sasa nitakutia mabichwa.
Unevu bwana unaweka.
Nitakuwa sasa hivi umeelewa, naomba ulale usiku sasa kelele. Lana. Sasa ulivyokuwa unatia mimi kwa kama naumia. Wewe vipi?
Lifa.
Wewe. Wewe.
Lifa.
Wewe.
Kweli dunia.